Sare 0-0 kwa Mkapa.
Ndio, ni sare ambayo imetokea, lakini ni mechi moja ya kibabe sana. Ni bonge moja la mechi. Kwa mimi naweza nikasema nimeshuhudia dabi nyingi, lakini hii hapa naamini ni dabi bora kabisa, kwa sababu nimeangalia mpira umechezwa kwa ufundi zaidi. Tuseme ligi yetu imekuwa imesogea. Kwa mpira unaochezwa ni watu wanacheza bila kupanic, viungo. Leo battle ilikuwa kali sana pale katikati, lakini Yanga kwa asilimia kubwa sana wameweza kuwini pale katikati. Siwezi kusema 50 kwa 50.
Mashabiki wengi wa Yanga walitegemea leo kuja kumfunga Simba kutokana na performance ambayo wameonyesha kwenye ligi toka ilivyoanza, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Simba naye ameonekana ametumia kipindi cha pili vizuri. Yanga japokuwa kipindi cha kwanza naye alicheza vizuri, lakini cha pili Simba ameonekana kumiliki naye mchezo. Hii kwa upande wenu mmeipokeaje?
Kwa mimi haijanishtua sana, kwa sababu tofauti na ushabiki, mimi huwa naishi kwa historia. Historia ya Simba na Yanga kwa misimu mitano mfululizo ni kwamba hakuna timu nafikiri iliwahi kushinda mzunguko wa kwanza. Hii mechi itakuwa ya tano. Mzunguko wa kwanza hakuna timu ishawahi kushinda. Nafikiri inakuwaga sare mzunguko wa kwanza, alafu mzunguko wa pili kuna mtu anashinda. Kwa hiyo nitarajia kabisa kwamba sare ina nafasi kubwa kwenye mechi ya leo. Ndio.
Mara nyingi huwa unaongea vitu vingi, lakini leo umeonekana kuwa mpole sana. Simba kakuzidi wewe.
Simba hajanizidi, lakini Simba amecheza mpira mkubwa kwa sababu sikutegemea kuona anaweza akacheza mpira. Ni tofauti na mechi za nyuma alizocheza. Mechi tatu za nyuma ukiangalia za Simba alizocheza, mabeki wake, viungo, ni tofauti na leo. Leo amejituma. Shida ya Simba kwa sasa hivi naona niliyoiona leo ni upande tu wa striker. Mastrika wao sio watu watafutaji, sio watu wa kujituma. Nafikiri labda kama wangekuwa na Chris Mugalu angewasaidia. Lakini nilivyomwona Boko, nilivyomwona Kagere, ni watu ambao wanahitaji kuletewa zaidi kuliko kutafuta wenyewe.
Dakika nyingi za mchezo walionekana wachezaji wa Yanga walikuwa mara nyingi wakina Kagere, wakina Morocco, mara nyingi wanaopata nafasi zile huwa wanaonekana kateleza, ameanguka. Hii unaizungumziaje?
Kwenye mpira kuanguka kawaida. Kwa sababu ya ni kawaida tu, ni kawaida.
Lakini imekuwa mara nyingi leo.
Ujue kila mchezaji ana staili yake. Ukiguswa lazima utaanguka. Kuanguka kwenye mpira ni kawaida, ila yote kwa yote naweza nikasema Simba amecheza vizuri sana kuanzia katikati kurudi nyuma. Upande wa backline yule Onyango amecheza vizuri, lakini pia Inonga yule amecheza vizuri sana Inonga leo. Kama ndio kiwango chake basi ni bonge la beki. Mimi nampongeza Inonga.
Mashabiki wengi hawakuiamini Simba kama leo inaweza kupata hata pointi moja dhidi ya Yanga, lakini imekuwa hivi. Huoni kama Simba atatengeneza confidence ya mechi ijayo kuja kuwa ngumu zaidi, kutokana pia kuna usajili ambao utafanyika hapo katikati?
Simba amesajili wachezaji 12 wa kigeni, lakini Yanga amesajili wachezaji 10 tu wa kigeni. Kwa hiyo nafasi nzuri ya kuangalia wachezaji wengine ni Yanga, sio Simba. Simba mimi sioni kama ana sababu ya kusajili wachezaji wengine, kwa sababu wachezaji alionao Simba sio wabaya. Ni muda tu ambao unajua kila mwalimu anapokuja kwenye timu anakuja na falsafa zake na anaangalia wachezaji wake anawataka. Sasa ni haraka zaidi kusema uanze kumtimua mchezaji, labda tufanye na mtimu wa nani pale Simba. Onyango ni anacheza mpira mzuri, Wawa mchezaji mzuri. Ukiangalia kina Peter Banda bado tu hawaja link na timu na falsafa za timu, hawajazoea mazingira, lakini inawezekana akaja kuwa mchezaji hatari mbele ya safari. Kwa hiyo kimpira hamna sababu Simba kuongeza wachezaji. Ni hao hao, ni kutengeneza tu hamasa na mwalimu apewe muda kutengeneza kile anachokiamini. Wanaweza kufika hatua nzuri popote pale, lakini sio usajili wa wachezaji wengine. Sioni kama wana sababu ya kusajili.
Makame, unauamini ushirikina kwenye mpira?
Upo. Ushirikina upo. Ya, kwa mfano kama washikaji leo wametuma bonge la jibwa. Jibwa limeingia pale, bonge la mbwa. Inawezekana labda ndio limechangia sare, lakini hayo mambo mengine tuyaache. Mimi napenda kuangalia kwenye pitch.
Kuna watu leo wameona gari la wananchi pale kwenye kona ya Uhasibu, nazi zikiwa zinavunjwa kutoka kwenye gari la wananchi.
Ni maandalizi ya mchezo. Ni maandalizi ya mchezo ambayo tunasema kuna games za Simba na Yanga, kuna nje, yani kuna battle la nje na ndani ya uwanja.
Lakini sasa gari kabisa la wachezaji, Makame.
Lakini hizo zote ni mbwembwe za nje. Hizo zote ni mbwembwe za nje. Lakini ungeniambia umemkuta labda Joash Onyango anavunja nazi au yani Kibangala anavunja nazi, ningeshtuka kidogo. Lakini kama ni shabiki, unajua hao wamecheza mechi nje ya uwanja. Lakini mwisho wa siku kuna wanaume 22 tu ambao wanatakiwa wamenyane pale kwenye pitch. Yanga 11, Simba 11. Na kwa macho ya kawaida sisi tutaona mpira pale kwamba Juma Shabani kapoteza pasi, Inonga kapoteza pasi. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku waliocheza nje ya uwanja wamefanikiwa labda pengine, na kusudio lao labda ilikuwa sare, watakuwa wamefanikiwa. Lakini waliocheza ndani ya uwanja pia nao Wamefanikiwa kwa kile walichokicheza ndani. Amepata Simba pointi 1, Yanga amepata pointi 1. Kwa hiyo sisi Yanga imetusaidia kwa sababu kupata pointi 1 ugenini ni kitu kikubwa. Yeah.
Kifupi cha mwisho cha kumalizia ni kwamba leo hatukuona zile pasi nyingi ambazo Yanga huwa anazipiga mara nyingi anapokutana na Mbeya Kwanza na timu nyingine, hatukuiona hiyo.
Mechi ilikuwa nzito. Mechi ilikuwa nzito sana. Leo yoyote ambaye angefanya kosa angeadhibiwa. Yeah, mimi ningependa tu niishie hapo.
Bwana Makame Fresh.
Hapo asante.
Chi mnatoka sare na Simba.
Simba bwana, wale ni kweli sisi wamezoea. Kwa sababu mzunguko wa kwanza Simba wanatoa sare, wanashangilia sana. Mzunguko wa pili uwaga sisi hatuna longolongo, tunawafunga. Sisi ubingwa tushasema toka siku nyingi, Simba tunatangazia ubingwa kwao. Leo tumechukua moja, mzunguko wa pili Simba tunachukua pointi zote tatu. Na sisi Simba hatusumbuage. Leo wameshangilia sana washabiki wa Simba. Refa alikuwa upande wao, kila kitu kilikuwa upande wao. Mababu wamechoka na anguka, lakini hamna kitu. Yaani mpira Yanga wamecheza mzuri, pasi kama 2500. Sisi watu wa Yanga tunajua mpira mzuri, lakini Simba wanacheza mpira mara anapiga shuti, mara miteke, mara nini. Sasa mpira wa Tanzania huko, chezeni mpira mzuri, mcheze. Hapa uwanja inabidi ucheze mpira safi kabisa.
Leo wanasema kwamba kiwango cha Mayele hakijaonekana, walikuwa wachezaji wa Yanga wanaanguka anguka sana uwanjani.
Kutokana wachezaji wa Simba wa jinsi wanavyocheza, baada ya kucheza mpira wanapamia wachezaji. Mayele washamjua kazi yake, mzee wa kujaza. Kwa hiyo walikuwa wanamwangalia Mayele jinsi anavyotaka kufanya ili wao wamkabe wamchezee faulu, lakini bado msiba huko pale pa mzunguko wa pili tunawakanda, washazoea kwa sababu mechi ya kwanza mwaka juzi mechi ya kwanza alitoa sare tukawapiga kipindi cha pili. Mwaka jana hivyo hivyo mechi ya kwanza sare, ya pili tukawapiga. Yaani hao washazoea siku zote, mwanamke abadiliki hata siku moja, anajulikana tu.
Na leo wanachekelea sare.
Mechi ilikuwa Yanga.
Obama mwenyewe Obama
Hii mechi yaani mwanamke siku zote abadiliki, sisi tushamjua.
Na hii game leo, hii game wana bahati.
Simba sisi kumfunga tumezoea. Kibondo wetu kwenye ligi kuu sisi tunajua siku zote ni Simba.
GSM wana busara. Lakini game walipanga leo wasije kwa sababu ya zile nembo tu.
Simba hawezi kutufunga sisi hata siku moja. Kipindi cha Manji Simba tumempiga Mjendani mara mbili. Wao wanashangilia sare. Sisi Yanga tukua vizuri miaka yote Simba anashangilia sare. Waangalia kule ilikuwa wamekaa kama wamefiwa vile kule kwenye majukwaa yao. Huku kwetu sisi mambo yalikuwa safi muda wote tunafanya hivi, tunakunywa bia. Bia zimeisha pande kwetu, kubia nyama nyama zote hamna. Kule kwa Simba zimechacha nyama kule. Hakuna nyama, hawana hela tu Simba. Sisi ndio kila kitu. Sisi ndio wananchi, sisi tuna watu. Wale makolo jamani, naomba John Bocco staff basi ushazeeka. Babu Onyango. Yaani inakuwa shida. Kuna mchezaji mmoja yule amecheza na Simba alikuwa na miaka 41 akasajiliwa mchezaji wapi Simba alikofungwa kule 2-1. Ana miaka 41 lakini Onyango ana miaka 26. Ni kweli yule sababu kabisa wastaafu wafanye kazi.
Achane nao. Sikia, sikiza nikwambie, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie.
Poa poa.
Yaani kwanza washukuru busara za GSM. Leo walipanga wasilete timu. Hiyo ni wape. Leo walipanga wasilete timu kwa sababu tu la lile neno GSM. Walipanga kweli wasilete timu. Mimi nakupa hiyo, naamini ninachokwambia. Busara za GSM kusema sawa, kwa sababu yeye ni muungwana afu pia anapenda michezo. Alisema kwa hizo nembo tu ndo anataka wasilete timu, basi toeni. Ndio umeona ametoa mabango na wamekuja. Lakini pia wamekuja kwa tahadhari kubwa, walikuwa wanajua kwamba leo wanakufa. Isipokuwa sisi tunajilaumu, wao wanachekelea. Sisi tunajilaumu nini niulize? Tunajilaumu kuingia kwenye kopi yao. Sisi leo tuliingia na combination nzuri sana na tulianza. Bahati nzuri au bahati mbaya wao tukawa ghafla tumeingia 18 zao, tukawa tunacheza mpira wanaotaka wao, mpira wa kupoa, lakini mwenyewe kama unavyoona hata referee alikuwa ubazi wao. Faulo sio faulo, goli lile wewe ushaona offside inakuwa return rebound offside. Chuma kinaenda kinakula, chuma kinarudi ndani hivi, mtu anataka kupiga tena na kwa offside, umeona wapi? Mchezo gani umeuona hata Ulaya? Kwa hiyo hata hivi mimi ninavyokuambia, yani ukiacha refa nikuhakikishie Simba hawana timu. Na kwa hilo mimi niwaambie, hata huko wanaposema sijui shirikisho sijui wanaenda kupoteza muda tu, wanatakiwa wasajili. Mpira unahitaji pesa. Sasa wanakataa neno dogo tu GSM, wanaenda kukubali neno Mo Foundation. Wanajua maana ya Mo Foundation. Mo Foundation hapo na chini ya matatu kwenye jezi, wanajua maana.
Mashabiki wa Simba wanasema wanawabeba tena mwakani.
Wanambeba nani?
Yanga anasema Yanga amezoea kubebwa.
Nisikilize, sisi tunaweza tukasema hatuendi kucheza michuano hiyo kwa sababu tuna uhakika kwa maandalizi tuliojiandaa kwamba tunaweza kwenda kwa nguvu zetu, kwa akili zetu, kwa timu yetu ilivyokuwa nzuri, tunaweza kushiriki michuano hiyo. Sasa mimi nawaambia vipi, tukutane Mapinduzi, ila kule mabango ya GSM hayatoki. Tukutane Mapinduzi.